Naam, hujambo mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika kipindi cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Jina langu naitwa Yusuf Digosi, nitakusomea habari zote kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa ya mbele kabisa hapa. Habari kubwa nasema Rais Samia apaisha uwekezaji, Mangula awapika watendaji wa CCM wilaya na mikoa, na shahidi kesi ya Mbowe apata matatizo ya kiafya, sheria mpya usimamizi wa mirathi kupitiwa upya, na bilioni 46 kununua magari ya wagonjwa, na Dr. Mwinyi atoa mwelekeo wa ajira kwa Wazanzibari, na watu 88,546 wachanjwa chanjo ya Sinopharm nchini. Jamvi la Habari, mafanikio ya utekelezaji wa serikali kwa miaka 60, na CCM yajifungia siku tatu kuwapiga msasa watendaji wake, ukurasa wa 4. Aweso ateta na uongozi wa benki ya Exim India kuhusu utekelezaji wa miji 28. Na Nipashe Mwanga wa Jamii, utapeli mpya waliza maelfu. Kundi linatumia jina la Mo kudai kutoa mikopo mitandaoni, mwenyewe akanusha. Houseboy adaiwa kumnyonga bosi wake hadi kufa kisha kutoweka. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Dr. Mwinyi tunakuamini, ampongeza Samia anasema Dr. Mwinyi tunakuamini, ampongeza kwa kutimiza mwaka mmoja madarakani, na mwenyewe ashukuru, asema safari ya ujenzi kiuchumi bado inaendelea. Bajeti ijayo yatarajiwa kuwa trilioni 39.4, yaongezeka kwa asilimia 7.4. Na madaktari wazawa JKCI wafanya upasuaji wa kihistoria. Sabaya shahidi kesi ya Mbowe wagonjwa, na JK atoa ujumbe mahakama ya Afrika. Serikali yaandika mafanikio ya uwekezaji miaka 60 ya uhuru. Tanzania Leo, mada 17 kuijenga CCM mpya imara, vigogo walishwa nondo siku tatu. Rais Samia kutimiza kuhitimisha mafunzo Novemba 6. Mwananchi Tanzania, mtoto aliyefanya mtihani gerezani afunguka. Dr. Mwinyi afichua siri wawekezaji kumiminika Zanzibar, mtihani ya utabibu yafutwa nchi nzima. Tukiangalia hapa kurasa za michezo, Mwananchi, Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Tulieni Simba inakuja. Kagere yafanya mambo sasa waipumulia Yanga. Aliyemmaliza Diarra afunguka. Wapiga show kibabe. Sports Extra, tulieni Yanga bado haijachanganya, atangaza hali ya hatari ligi kuu, kuhusu ubingwa ni swala la muda tu. Aucho Bangala wapewa kazi maalum Yanga, kocha mpya Simba abakisha siku 14. Hayo ndio ambayo yamejiri siku ya leo. Mimi kwa sasa sina la ziada. Asante na kwaheri.